Yaani leo hii
Bwana unavyotamba na tuzo.
Mwanangu leo mimi naambia, nimeambia silali kambini leo. Yaani watu wataona kama kuna mtu anaweza akasema labda ni ulimbukeni, lakini hajawahi kujua furaha ya kupata pointi 3 alafu napata na tuzo. Unaona? Sasa kupata tuzo man of the match, afisa habari lazima nitambe sana. Hiki kitu nilikuwa nakililia, alafu watu wametudharau kwa muda mrefu sana. Yaani tunapoteza game 4, tunasuluhu 4, tunafungwa 1, yaani watu wanakuja kulaumu sana. Sasa leo wanasema nini, kaona mwezi, si ndio hivyo? Ndio leo sasa leo ndio mtajua mjui hii Soko Matola, Mwanjewa, Uyole, sijui wapi Nsalaga, hii ndio unazunguka nao.
Bwana, ulikuwa unaona tu wasemaji wenzako wakitamba na hizi tuzo.
Kwanza ujue tuzo huwa raha sana akishika. Unajua akishikaga Ahmed Ally. Ahmed Ally akishika tuzo ana enjoy, lakini anaenjoy yule brother na vitu vingi sana. Alafu nadhani ndio ametuinspire. Ndio maana saizi inawezekana soka la nje ya uwanja likawa watu wanalitamani zaidi kuliko kushuhudia ndani. Yaani sasa wanatamani kuwasikia wasemaji wanasema nini. Na sisi tunaokuja huku wa hizi timu ambazo ni timu za kati, tunasema tumekuwa na malolo modo wetu. Kuna timu kubwa ukisema kwenye ligi tunataja zile big four, ndio hivyo. Utataja Simba, utataja Yanga, utataja Azam, sasa hizi unataja Singida Big Stars, sijui nini. Sasa Ahmed Ally tunaongea kama wale mabigi wale yani wale mamisemaji, sio ile sio semaji la CAF tena. Yani ile msemaji sawa bwana.
Bwana,
Kwa hiyo kama nilimsemaji, si unakuja huku sasa ndio wale wasemaji.
Bwana, na hii timu kwa namna ambavyo imeanza kukufurahisha hivi sasa, inawezekana tukakuona ukitamba zaidi.
Mimi nakwambiaje? Leo niliahidiwa na wachezaji, yani akina Doto nilikaa naye, kuna press iliyopita nilikuwa naye, akaniambia teacher utaanza kufurahi. Lakini kubwa Kimenya aliniita akanivuta mkono pamoja na Fadhili. Akaniambia teacher, wanaita teacher kwa sababu professional ni mwalimu pia, si unajua? Teacher, sisi tunaamini utaanza kufurahi, amini kwamba nikamwambia nianze kufurahi, mbona mazoezi mnanifurahisha afu kwenye game mnakuja mnafanya hivyo. Akaambia kuna yani wewe subiri utaanza kufurahi. Leo kama imekuwa yani kama nzuri vile, kwa sababu aliyesema nitaanza kufurahi ndo ananipa hii, ananipa tuzo.
Kuna muda yaweza kuwa unatamani ile mechi ya Simba kama ingesogezwa mbele ukutane nao uanze nao wale.
Nilisema kama wangeniambia kati ya mechi ya Ken Gold na Simba mcheze na nani, ningekubali kurudiana, sababu niliona wachezaji waliocheza game na Simba walicheza vizuri sana, goli kwa bahati mbaya. Lakini Ken Gold tunafahamu ni wachezaji wanacheza mpira jihadi wa kujitoa, wakati kama unaona mpira ukitoka wanaenda kuchukua, wao hawajali ball boys wako wapi.
Inawezekana ili kwa ngumu kuliko ile.
Ili kwa ngumu kuliko ile. Ndio maana unaona wachezaji wetu watatu wamefloat. Na mchezaji yani kamanda leo kabeba kwenye machela. Lakini mimi nataka niwaambie pia kuna watu walituambia kwamba wao walisema, sijajua nani aliwapa hizi habari. Eti wao inasemekana sisi wazee wa makarasha kule magereza kule yanakuwa na manini ya madini sasa. Sio kama madini hapo gerezani kwetu tuko kwa ajili ya kuangalia watu ambao pengine wametoroshwa madini tunaweka kule. Sasa leo nataka kuonyesha wazee wa makarasha kwamba sasa hivi migodi sasa hivi iko chini ya ulinzi wa jeshi la magereza, na nawaambiaje sasa hivi tumewekea ulinzi, ila tunataka kuwapa support kuhakikisha timu yote itakayokuja sasa kucheza na Ken Gold inapata point. Mimi nitawapa support kwa sababu hii ni Mbeya, ni Mbeya Derby. Sasa wakitoka tunacheza na nani sasa? Tunaleta Mbeya City hawapo, wako championship, tupambane nao walioko. Kwa hiyo ni wachezaji wanacheza vizuri. Mwalimu Kapilima ni kocha mzuri sana, lakini pia amekutana na timu ambayo ilikuwa ni bora sana kwenye game za kirafiki. Inaonekana Tanzania Prisons wakicheza na Ken Gold, Prisons imekwenda shinda mechi nyingi na leo tumeshuhudia. Kwa mimi kama Fund Bright, kama ambavyo watu wamekuwa wanaita kwenye muziki na utangazaji, afisa habari la tuzo, ili hapa afisa habari la majeshi, yani afisa habari la timu za majeshi zote ndio mimi hapa. Hizi ni salamu Masau Bwire, nakuja Dar es Salaam nipokee brother na JKT Tanzania ni brother yetu, ameshaikuwa msemaji mimi nikiwa nacheza kule, lakini this time nakuja tena. Lakini seme hizi pia mimi ni salamu. Mamangu mzazi anapenda sana kuona kile ambacho mimi nakifanya. Kwa namwambia toka nimeanza kuwa msemaji wa Tanzania haelewi, ukimwambia hivyo sijui amekuja kwenye timu unacheza unafanya nini haelewi. Sasa nataka niwaambie wakazi wa Songwe kule Mlangali, lakini Vwawa na maeneo mengine Songwe viwandani kote huko airport na kwingineko. Ituzo pia tunaileta, Fadhili kaileta kwangu, kaileta kwenye timu, kaileta kamfurahisha kocha, lakini pia zawadi kwa mamangu Mwalimu Naisi Mgawe Mzio kutoka pale Songwe viwandani.
Inawezekana tukashuhudia tuzo nyingi zaidi pamoja na alama tatu nyingi zaidi.
Leo kama zingekuwa zinatoka tuzo zaidi ya tatu, tungechukua tuzo ya golikipa bora, tungechukua tuzo man of the match ndani, lakini kwa tuzo Salum Kimenya leo tutakuwa anatakiwa achukue tuzo kabisa ya full back bora kabisa, na umeona alichokuwa anakifanya, hana pressure zima weka, lakini umeona Tariki kitu alikuwa anafanya mayo, yani leo ilikuwa
Leo sema gwaride gani?
Leo lilikuwa gwaride la mwendo wa pole. Unajua gwaride mwendo wa pole ukitembea ni ile cha cha mwendo taratibu, alafu natoa heshima jukwaa kuu kule. Leo jukwaa kuu tulikuwa na viongozi wa hizi nyanda za juu kusini, wakuu wa magereza mikoa, mara POs wale, tukiwepo kutoka Rukwa, Songwe, Mbeya, wote walikuwa hapa sasa. Kwa ile ilikuwa inaonyesha heshima, wote ukatuma vumbi ile gwaride, sijui pila vumbi pila vurugu vurugu ile, kabia leo tunapiga pale mwendo wa pole pa, yani ukifungwa umefungwa rudishi.
Kwa hiyo ilikuwa mwendo wa pole, watu wanatembea tunajinoma, na sisi kama maofisa tulikuwa tumekaa pembeni tunaangalia gwaride, acha wacheze makopro kwa masajenti ndio wacheze. Sisi tunashukuru sana, lakini support ya mashabiki kutoka chuo cha magereza Kiwira umekuja, unaona kwa bendi imeamsha sana, lakini watu wamezunguka sana. Kwa sisi tunashukuru sana mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Mbeya, mashabiki wa Tanzania Prisons, mashabiki wa Chunya, kote wamekuja wamejaa. Leo mashabiki walikuwa wengi kuliko mechi yetu na KMC. Nadhani na ujue hii ni dabi. Kwa hiyo tuwapongeze pia mashabiki wa timu yetu, na watakapocheza sisi tunatoka, tuna mechi tatu nje. Sawa bana. Kama tunataka kucheza mechi tatu nje, Ken Gold wao bado wana mechi hapa. Walioko Mbeya waje wa support timu yao. Wa serious, sijaikatia tamaa Ken Gold team, naamini kipata pointi tatu tunaenda mbali sana.
Tukutane Dar tarehe 24.
Tukutane Dar es Salaam tarehe 24, lakini tukutane Arusha na Media Day ya Tanzania Prisons mwezi huu tunaifanyia Arusha Mbugani. So ndugu zangu wale wadudu, tunakuja Arusha. Asante.